Yesu ni mfalme, Baba wa uzima. Oh, Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima. Haya, kama Yesu ni wa uzima, twende namna hii tu sisi wote. Twende. Kama Bwana amekuwa wa uzima, tunaenda namna hii. Twende tu. Kama Bwana amekuwa wa uzima, twende.
This morning, glorify His holy name. Father, we exalt your holy name, Master Jesus. We give you all the glory, Jehovah. We adore your holy name, Master. Wewe ni Mungu Bwana, tunakuabudu. We exalt you. We exalt you, Master. We exalt you, King of Kings. We exalt you, Lord of Lords. Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema, Baba. Sema wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema, Baba. Shangilia ni mwema. Haufananishwi. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Haufananishwi. Wewe ni mwema. Kweli wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Haufananishwi. Wewe ni mwema. Naja mbele zako Mungu wangu, nikiwa nazo heshima zote, ninakiri yale uyatendayo. Kwa hakika wewe ni mwema. Naja mbele zako, naja mbele zako Mungu wangu, nikiwa nazo heshima zote,
Haja na mahitaji tofauti Bwana, kwa kila haja ya mioyo za watu wako Baba, kutana nasi Baba, kwa madhabahu haya Bwana, kwa saa ile Baba, kutana nasi Bwana, kutana nasi Baba, kutana nasi Baba, kutana nasi, kutana na kila mtu Baba, kutana nasi Baba, kutana nasi Baba, kutana Baba, katimize haja ya mioyo zetu Bwana, timiza Baba, timiza haja ya mioyo zetu Baba, timiza haja ya mioyo zetu. Orakaraba, okotekerebarababo, rekapakatakaraboseke, rekapakatakarabarabu, rekatakarabarabosheke. Hakuna kama wewe Bwana, utakatifu, utakatifu, unakuabudu, sifa ni zako, pokea Baba, sifa ni zako Baba, pokea Bwana, pokea, pokea sifa zetu Baba, pokea kuabudu kwetu Baba, ukapokee kuabudu kwetu mbele zako Baba, unavunjika Baba, unainama mbele zako Baba, unakuabudu. Pokea Bwana ibada yetu Baba, mbele zako taweka Baba, kapokee ibada yetu Baba, kapokee ibada yetu Baba, kapokee ibada yetu Baba, achilia wingu lako Baba, wakakomo malaika wako Baba, wakatoe kwa madhabahu haya. Oh, rakarabarababo, rekatakarabarabu, rekasakataka, rekatakarabarabu, makasakatakarabarabu, pakatakarabarabu, saya, rekatakarabarabu, rekapasakarabarabou, rakarabarabou.
Kweli Mungu wa ajabu, umewashangaza wengi, hakuna aliye kama wewe. Mungu wa kuimba, hakuna aliye, hakuna aliye kama wewe, Mungu wangu.
Haleluya, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Na.
Praise God. Praise God once more. My name is Jesse and I have a memory verse from the book of John chapter 1 verse 1. It says, "In the beginning there was a Word, and the Word was with God, and the Word was God." Amen.
Praise God. Praise God once more. My name is Tenil Mukami and I have a memory verse from the book of Romans 3:16. It says, "For the wages of sin is death, but the gift of Lord is eternal life."
Praise God. Praise God once more. My name is Favor Muthoni. I have a memory verse. The memory verse comes from John 3:16. It says, "For the God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life." Amen.
Amen. Ningeomba watoto wote tuje mbele. Oh Jesus. Sisi wote tusimame kwa miguu yetu, tuelekezee watoto wetu mikono, tuwaombee baraka kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako uelekezee watoto. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo, watoto wote tumefunga macho, tunawaombea kwa jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana, watoto watabarikiwa, watakuwa wakuu kwa hii nchi, watakuwa wakuu kwa hii dunia. Ninawaombea Bwana ulinzi utokao mbinguni na la Yesu Kristo, wakalindwa nao mchana na usiku. Naomba mwovu shetani ataona mmoja wao. Naombea Bwana hatima yao itakuwa kuu. Hakuna mmoja ambaye atashindwa, ambaye atalemewa, ambaye Atakosa kufika kwa hatima yake. Ndoto zao zitatimia 100 kwa 100. Naomba kwamba watafuzu vyema kwa masomo yao. Ombea wazazi wao Bwana, watakosa rasilimali ya kuwalea. Na kushukuru na kuhimidi. Naombea weledi, watakuwa wa kwanza wala si wa mwisho, watakuwa kichwa wala si mkia, kwa jina la Yesu Kristo. Naombea hekima itokao kwako. Yule ambaye Bwana amekuwa mdhaifu, natangaza udhaifu kutoka leo naisha kwa jina la Yesu Kristo. Uwezo wa kiungu ukakalie kila mmoja wao Bwana, na wakafanya mambo makuu kwa utukufu wa jina lako. Nakupa sifa, hakuna mmoja ataleta kilio, bali wote waleta kicheko na furaha kwa wazazi wao na kwa hii nyumba na kwa ufalme wako, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, sema amen. Pigia Bwana makofi mazuri na useme amen watoto. Amen. Angalia, niangalie. Nyinyi ni wabarikiwa. Amen. Na mnaenda mbali sana. Si ni kweli? Si ni kweli? Unaona wewe si mkia, wewe ni kichwa. Nasema wewe ni kichwa, si mkia. Ukiwa shuleni utakuwa kichwa, hautakuwa mkia. Nikisema hivyo unasema amen. Ama kuna mmoja anataka kuwa mkia? Kuna mmoja anataka kuvuta mkia? Sasa nikisema wewe ni kichwa unasema amen. Si ni sawa? Nasema wewe ni kichwa wala si mkia. Sema amen kubwa ushinde mwenzako. Wewe utakuwa wa kwanza na si wa mwisho. Sasa ukienda shuleni unasoma kwa bidii na unatii walimu, na ukiwa hapo unaketi na unatulia usikie. Wale ambao wanafanyika kichwa ni wale ambao wanaketi wanatulia wanasikiza, si wewe wa kukimbia kimbia. Si ni sawa? Hebu nione ni wangapi umebeba Biblia yako, uko na Biblia yako, uko na Biblia. Uko na Biblia. Inua mkono kama umebeba Biblia. Wapigie makofi mazuri. Nani amebeba Biblia, amebeba kalamu na kitabu? Uko na kalamu na kitabu. Kalamu na kitabu. Uko na kalamu na kitabu. Sasa naona hawa Mayapa Sunday School hawabebangi kalamu na kitabu. Si mnasoma? Si mnajua kuandika? Sasa next time kila mmoja abebe kalamu na mahali pa kuandikia, ili ukifundishwa uweze kuandika, alafu utadurusu, alafu utasikia Mungu anakuongelesha. Si ni sawa? Sasa hiyo usipoandika utasahau haraka. Lakini acha nikuambie siri moja sasa. Kama unataka kuwa kichwa shuleni, huo unaandika. Ukiandika kitu huwa inakumbuka mara mbili. Lakini kama unaandika unasahau. Kama ulikuwa umesahau ukipitia unakumbuka. Si ni sawa? Si ni sawa? Kwa hivyo kila wakati ukija kwa nyumba ya Bwana, njoo na mahali pa kuandikia, na si watoto peke yake, hata wazazi. Njoo na mahali pa kuandikia, uandike neno la Bwana. Those are the disciples. Ile neno unaona tunasoma hapa New Testament iliandikwa na mitume. Ni kwa sababu Yesu akifundisha walikuwa na take notes. Yule ambaye alikuwa anaenda bila notes, kama mmoja mwenye sitaki kumtaja, alikuwa Judas Iscariot, hajaandika kitabu. Si ni kweli? Si ni kweli? Lakini wale ambao walikuwa wanaenda wameandika vitabu, John, Matthew, Mark, hao sababu Yesu akifundisha walikuwa wanaandika notes. Si ni kweli? Kwa hivyo wewe ukija kwa nyumba ya Bwana, be a disciple. Njoo na mahali pa kuandikia na utabarikiwa zaidi kama utafanya hivyo, sema amen. So kwa sasa hivi tunaenda tutaketi tusikiza neno la Bwana na Bwana atatubariki. Lakini kabla hatujaenda, tunaweza tukasema ukiri wetu. Tunaanza pale nyuma kidogo. Tuliongeza verse moja. Tunaweza tukasoma, tunaweza tukakumbuka, mkiwapo mweza ona ama imeandikika kwa moyo wako tayari. 1 2 go. So let me give as I purpose in my heart, not grudgingly or of necessity. And God abound towards me, always having all sufficiency in all things, may have an abundance.
For every good work. Amen. Makofi mazuri sana. Amen. Asante. So tutaenda tuketi na tutulie. Hakuna kurandaranda, hakuna kucheza na simu, hakuna kuongea, ni kusikiza na kuandika. Si ni sawa? Asante. Asante. Asante, wapigie makofi wakiwa.
Kuna neno lolote usiloliweza? Kuna neno, je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Kuna neno, je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Kweli kuna neno, je, kuna
Imba kutoka kwa moyo wako.
neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
Ee Bwana
Inue kwa imani, isimame
imba kutoka kwa vilindi. Ile balosa kataya kile baraba. Pigia Bwana makofi ya shangwe ya ushindi mkubwa. Naomba Bwana atakuongezea uwezo mpya. Maandiko inasema wale ambao wanamngoja Bwana watapokea nguvu mpya, na zile nguvu watapokea zitawafanya wafanye jambo, kwamba watatembea bila kuchoka, watakimbia na watu wakiona kama wanakimbia wachoke, waanze kupaa kama tai. Naomba upokee uwezo mpya wa kupaa kama tai. Kama ulikuwa unazimia, pokea nguvu mpya za kuinuka sasa. Upokee nguvu mpya za kuingia majira hayo mengine ya mwaka na umalizia kwa ushindi. Sikia mpendwa, ukija kwa nyumba ya Bwana huu unakuja kupokea nguvu mpya. Ni mahali pa kuishwa nafsi yako, ni mahali pa kupokea uwezo ambao unatokana na Bwana mwenyewe. Unaweza ukaja ukiwa unasikia kama mwili utaki, ukiwa unasikia kama uko mnyonge, lakini nimekuja kusema unatoka na nguvu mpya ambazo Bwana mwenyewe. Nasema si mtu anakupea, ni Bwana mwenyewe ambaye amekuumba atakuongezea nguvu mpya. Kwa maana lazima ukwee milima. Nasema kuna milima iko mbele yako na huna budi kuikwea yote. Hakuna mlima ambao utakulemea, utaipanda yote, kwa sababu Bwana anakupea uwezo. Sikia mpendwa, haya ni majira ambao Bwana amekupea. Hata kama mambo inakaa kana kwamba haijakuendea vile ulitarajia, niko na good news kwamba haya majira Bwana atakutendea jambo jipya, kwamba hayatakaa vile alivyo milele. Ndio nisoma andiko moja kwa Jeremiah chapter 30.
Inasema Bwana mwenyewe anasema kwamba aliona watu wake wakiwa kwa utumwa na watu wengine wakaona kana kwamba watakaa kwa utumwa milele, lakini Mungu akasema, akaongea, akasema hawa wanaonekana wako kwa utumwa ni kwa muda tu, na itatamatisha utumwa wao. Na akasema hawa ambao wamepuuzwa, hawa ambao wameonekana wachache, akasema nitawajumuisha, hawatakuwa wachache. Na akasema hawa ambao wameonekana wako wadogo, I will glorify them, they will never be small. Na mimi nasema hiyo ni neno lako kwa Bwana. Hata kama umeonekana uko mchache, hata kama mapato yako inakaa machache, Bwana anasema atajumuisha. Nasema haya majira Bwana atakujumuisha, hautakuwa mdogo. Na anasema atakutukuza. Akikutukuza, you become a giant, you become unstoppable. Unakuwa huwezi ukapuuzwa. Na ni Bwana mwenyewe, asemi msaidie, anasema yeye mwenyewe, anasema yeye mwenyewe atafanya. Sema amen. Amenena mwenyewe. Tutaishi tukitazama, tazama, tazama,
Ishi sasa.
Amenena. Pigia Bwana makofi mazuri ya shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele ya ushindi. Maandiko inasema rehema za Bwana ni mpya kila asubuhi. Nimesema chapter 30 iko verse 17. Maandiko inasema rehema za Bwana ni mpya kila asubuhi. Na leo nafikiri bado tuko asubuhi, haijafika mchana. Kwa hivyo kuna rehema mpya kwa maisha yako. Na zile rehema inasema ni kwa sababu ya hizo rehema wewe uangamii. Ni kwa sababu ya hizo fadhili za Bwana ambazo ni mpya asubuhi ya leo, kwamba shetani hajapata nafasi ya kukuangamiza. Na kwa sababu ni mpya kila asubuhi, nasema asubuhi ya leo zitakuinua, zitakuongelelea mahali ambapo unafaa au fai, na zikuingize mahali ambapo ni pasaa. Nasema kwa sababu ya fadhili za Bwana ukaone wema wa Bwana kwa maisha yako. Asante kwa Bwana awabariki, wapigie kwa makofi mazuri. Amen. Wapigie makofi mazuri wa kimataifa hawa wanaenda mbali. Na wewe ambao umefika kwa nyumba ya Bwana, piga makofi mazuri kwa huyo jirani anaenda mbali. Msalimie kwa niaba yangu, mwambie pastor amekusalimia na anasema unaenda mbali. Muulize umeamini, mwambie ni kweli unaenda mbali na utazuilika. Mwambie haya majira ni majira yako ya kuona Bwana kwa njia ya ukuu. Naona pale hujamwambia, mwambie basi, mwambie haya ni majira yako na utamuona Bwana kwa njia ya ukuu. Ameamini? Kama ameamini, muonyeshe hiyo kiti kiko mbele yake, mwambie hiki kiti ni chako. Kwa hivyo asikae nyuma kama kuna kiti kiko mbele, akikalie ndio wale wengine wanakuja wapate nafasi, tusiwafungie, tusiwafungie. Kama kuna kiti kimbele yako kikalie, naye Bwana atatubariki tukishiriki neno la Bwana pamoja kwa jina la Yesu Kristo. Oh, thank you Lord Jesus. Thank you Father. The book of Exodus chapter 33.
Exodus 33 verse 12 to 17. Usomi mrefu. Tukifika pale tunaweza tukasoma. Lugha gani tunasoma vizuri? Kizungu, Kiswahili? Haya, twende 1, 2, 3, go. Ongeza sauti siwasikii. Aha. Verse 16. 17 na 19. So the Lord said to Moses, I will also do this thing that you have spoken, for you have found grace in my sight, and I know you by name. Then he said, I will make all my goodness to pass before you, and I will proclaim the name of the Lord before you. And oh, Jesus, thank you. I will be gracious to whom I will be gracious, and I will have compassion on whom I will have compassion. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Ningependa tuongee kuhusu ujumbe ambao nitatoa kichwa chake kwa Joshua chapter 3 verse 4, ambao inasema you have not what we've not walked this way before. Kuna njia ambayo Bwana angependa akupitishe haya majira ambayo wewe mwenyewe huijui. Sema amen. Ni vizuri watu hawapendi njia ambazo hawajui, lakini wakati mwingine huwa ni vizuri Mungu akuongoze kwa njia ambayo huijui wewe, sababu ni yeye anakuwa kiongozi wako. Sema amen. Na ile njia ambayo Bwana anakupitisha, ile ambayo hauijui, ni njia nzuri. Ambia jirani yako ni njia nzuri. Ni njia ya kukufikisha mahali ambapo alikuumba ufike bila wewe kung'ang'ana, bila wewe kusumbuka, bila wewe yani kwa hiari yake, kwa uwezo wake ambao ni uwezo mkubwa. Sema amen. Na kwa hivyo hii njia Bwana anasema atakuongoza ama atakupitisha ambao hujui, ili uweze kwenda na yeye, ni wewe ushikane na yeye. Sababu kama unaongozwa na mtu ana ile njia mnaenda hujui, na yeye ndiye anajua njia, na umwache ama akuache, si umepotea? Si utapotea? Ama utaenda tu anyhow. Lakini Mungu anasema, anatuambia kwamba sababu ile njia ambayo anatupeleka hatuijui, ni vizuri sasa wewe na wewe ujue mambo mengine ambayo hujaambiwa, kwamba sababu sijui, lazima nimshike huyu Mungu ambaye anajua ili niweze kufika mahali ambapo ananifikisha. Sema amen. Na nataka nikuonyeshe jambo kwamba maandiko inaongea kuhusu Musa, inasema Musa akaongea na Bwana na akamwambia, umesema niondoe hawa watu niwapeleke nchi ile ambayo Umewaapia. Na Musa akamuuliza, mimi nitaenda na nani? Sikia mpendwa, kila mara mtu anatamani mtu wa kwenda naye, ama akiambiwa fanya hivi anauliza tafanya na nini na nani? Ama kila hatua watu wanapiga, mara nyingi huwa anataka kujua wako na nani. Lakini nimekuja kukuambia, maandiko yanasema kuna rafiki ambaye anakaa karibu kuliko ndugu yako. Na huyo rafiki ambaye anakaa karibu sana na wewe, anasema ataenda na wewe. Anasema ni wewe, anasema ataenda na wewe hii safari ambayo unaenda. Na akienda na wewe anakutia nguvu, unakwea milima yote na kushinda. Sema ameni kubwa kidogo. Sema ameni kama umekunywa chai. Asante. Sasa maandiko yanasema Musa akasema, mimi nitaenda na nani? Na Bwana akamwambia tazama. Ambia jirani yako tazama. Mwambie si. Kwa lugha nyingine unamwambia asilale. Angalia kama amelala sawa, hawezi ona kama amefunga macho. Mwambie si. Ana si kwa screen, eh? Iko kwa screen. Mwambie si. You say to me, bring these people. Huyu ni Musa anamwambia, anaambia, mwambia Bwana, tazama, unaniambia leta hao watu. Na anamuuliza nitaenda na nani? Mungu akamwambia, okay, yet you say I know you by name, and you have not also, and you have also found grace in my sight. Next verse. Now therefore I pray, if I have found grace in thy sight, show me your way, that I may know you and that I may find grace in thy sight, and consider that this nation is your people. And he said to him, my presence, my presence, hapo nyuma my presence, pale my presence. Musa akamuuliza Bwana, nitaenda na nani safari? Na akawa anaomba mbele za Bwana, anamwambia umesema Mungu, wewe umesema unanijua kwa jina, umesema kwamba unanijua kwa jina na kwamba utanionea rehema. Akamuuliza sasa nitaenda na nini na nani? Na akamwambia nionyeshe utukufu wako. Bwana akamjibu akamwambia hautaenda na mtu. Hii safari ambayo unaenda uhitaji kwenda na mtu, sababu mtu anaweza choka njiani, mtu anaweza lemewa, mtu anaweza kuacha, lakini utaenda na uwepo wangu, sababu sitakuacha, sitakupungukia. Nasema haya majira utaenda na uwepo wa Bwana. Haya majira utaenda na uwepo wa Bwana ambao hautakupungukia hata kuacha siku zote za maisha yako. Sikia mpendwa, uwepo wa Bwana ukienda na wewe. Ombi langu Bwana wangu. Akamwambia kwa lugha nyingine, peke yako huwezi, unahitaji uwepo wa Bwana. Salimia jirani, mwambie unahitaji uwepo wa Bwana. Mwambie raundi hii hautaenda na jirani. Mwambie raundi hii sitaenda na wewe, nitaenda na uwepo wa Bwana. Mwambie ukiona na kuacha, jua ni uwepo wa Bwana umenibeba. Nasema kuna uwepo wa Bwana utakubeba ukuinue viwango na viwango. Kuna uwepo wa Bwana utakutofautisha katikati ya watu wengi. Mungu akamwambia utaenda na uwepo wangu, na kisha uwepo wangu ukienda na wewe, sikia, angalia, uwepo wa Bwana ukienda na mtu, una mambo unamfanyiaga. Hata nikuonyeshe matano. Number 1, unampa pumziko. Sema pumziko. Sema pumziko ni sehemu yangu.
Pumziko ni sehemu yangu.
Sema kana kwamba unajinenea. Sema majira haya pumziko itakuwa sehemu yangu. Na napenda vile Kiswahili inasema. Kiswahili haisemi pumziko, ni mimi naswahilisha ama natafsiri na ule ufahamu nilifundishwa. Hebu tupe Kiswahili. Anasema kwamba uwepo wangu utaenda na wewe, nami nitakupa raha. Ama nami nitakupa raha. Yaani nitakufanya ufurahie. Nasema haya majira Bwana akakufanya ufurahie. Haya majira Bwana akakupe raha. Haya majira.
Bwana akakupe raha pale nyuma. Haya majira Bwana akakupe raha dada yangu. Ni Bwana mwenyewe. Na anamwambia hivi kwa lugha ingine, anamwambia uko jangwani ambapo hakuna chakula, hakuna maji, hakuna kufanya lolote. Lakini hapo ambapo ni jangwani, kama utaenda na uwepo wangu nitakupa raha. Nasema haya majira ukienda na uwepo wa Bwana, ukienda bara utapata raha. Ukiwa mjini utabarikiwa, ukiwa kaskazini, kusini, popote utaenda, uwepo wa Bwana ukiwa nawe utaona baraka za Bwana kwa njia ya ukuu. Akamwambia utaenda na uwepo wangu, na uwepo ukienda number 1 utaona raha ya Bwana. Number 2, next verse. Akamwambia ukienda na uwepo wangu ukikufuata. Sasa nikuonyeshe ile vile inasema. Kabla hatujaendelea, maandiko inasema hivi kwamba Daudi, 2 Samuel chapter 7 verse 1. Daudi alipobeba uwepo wa Bwana na akaufikisha kwa mji wa Daudi, ule uwepo ulikuwa kwa sanduku ya ngano. Alipoufikisha, oh, maandiko inasema, okay, chapter 6. Maandiko inasema mtu mmoja alikuwa anaitwa Obed-Edom. Alipoweka uwepo wa Bwana kwa nyumba yake kwa miezi mitatu, sifa zikafika ulimwengu kote. Ikafikia Daudi akaambiwa kuna mtu amekuwa mkubwa, atakuondoa kwa ufalme ukicheza, kwa sababu amebeba kitu kinaitwa uwepo. Daudi akasema uko wapi huo uwepo, acha niende. Akaendea, akabeba sanduku uwepo wa Bwana akafikisha mji wa Daudi. Na maandiko inasema alipofikisha tu, chapter 7 inaanza, ukampa raha. Sema amen. Na akasema it came to pass now when king was dwelling in the house. Wakati amekaa kwa nyumba akasema Bwana amenipa raha. Kiswahili nasema hivyo. Ama amenipa pumziko kutokana na maadui zangu zote. Sikia, ukibeba uwepo wa Bwana haya majira, Bwana atakupa pumziko kutokana na vita zako zote.
Amen.
Atakupa pumziko na magonjwa, akakupe pumziko na vita vyote ambavyo watu kupangia kwa sababu ya uwepo wake. Uwepo peke yake unapigana vita zako. Hata ukiwa umelala, uwepo unakupigania. Akasema Bwana amenistarehesha, Bwana amenipa kicheko. Naomba Bwana akakupe kicheko hata katikati ya maadui haya majira. Bwana akakupe kicheko, Bwana akakupe kufurahia, Bwana akakupe jambo la kufurahia haya majira.
Amen.
Daudi akasema wakati nimefikisha huu uwepo, niko na wimbo mpya kwamba Bwana amenipa kicheko. He! Amenipa pumziko kutokana na maadui zangu, kwa sababu amebeba uwepo wa Bwana. Sema amen.
Amen.
Uwepo wa Bwana unaleta pumziko. Next verse. Maandiko yanatuambia turudishe kule nini? Exodus chapter 33. Maandiko yanasema nitaenda na wewe nami nitakupa pumziko. Next verse. Maandiko yanasema for when shall we know? Akamuuliza itajulikanaje? Verse 15 nasemaje? Verse 15 nasemaje? Tusome sisi wote. Then he said unto him, pale nyuma sijasikia sauti yako. Tusome sisi wote. Akamwambia kama uwepo wako utaenda nasi. Sikia hapa, angalia hapa. Mtu mmoja anaitwa Petro aliangalia mtu akamwambia pesa na dhahabu
Sina.
hatuna. Si ni kweli? Si alimwambia hivyo? Lakini statement ya pili akamwambia, lakini mimi kile niko nacho, sijui jirani yangu, lakini nilikuwa najua hakuna pesa. Pengine alikuwa ameomba chai akamwambia sina. Alikuwa anajua mwenzake hana pesa. Lakini hii ya pili alikuwa hajui.
Akamwambia, lakini mimi kile niko nacho, sijui jirani yangu pengine kama aweza kuwa na kitu nitakupea. Sasa angalia hapa, anasema kama uwepo wako, then he said you are present. Tuko verse gani hapa? Turudishe nyuma, tuharakishe. Tuharakishe. Maandiko inasema, then he said your presence shall go with us. Don't turudishe verse 14. Verse 14. And he said, your presence shall go with me. Maandiko inasema, akasema uwepo wangu utaenda nanyi, nami nitawapa pumziko. Verse 15. Then he said, if your presence that God does not go with us, do not bring us up from here. Akasema, next verse, kama uwepo wako uendi nasi, usituondoe hapa. Tusome sisi wote ingine.
For how then will it be known that your people and I have found grace in your sight, except you go with us? So we shall be separate, your people and I, from all the people who are upon the face of the earth.
Verse 17. Verse 17. Pale nyuma sikia sauti.
And the Lord said unto Moses, I will do these things also that thou hast spoken, for thou hast found grace in my sight, and I know thee.
Verse 19.
Then he said, I will make all my goodness pass before you, and I will proclaim the name of the Lord before you.
Maandiko inasema hivi, acha nisome, kuna verse natafuta inasema verse 13 inasema, now therefore I pray thee, if I have found grace in thy sight, show me thy way, that I may know. Grace thy sight, consider that verse 14, he said, my presence will go with thee, and I will give you rest. And he said, if thy people do not go with me, carry, if, verse 14, if thy presence do not go with me. 14 inasema hivyo, ama hii version inaongea tofauti. 14, if you are present and go with us. Nataka ili nasema me, sitaki nasema with us. Ndio maana ni vizuri kuwa na hard copy. Hiyo, those are two different things. Bwana asifiwe sana. Anyway, ni translation. Sijasema hivi. Tusome sisi wote sasa. Sasa angalia hapa. Ndio nimekuonyesha kuna nafasi ya uwepo kwenda na sisi wote. Sema amen. Ambia jirani yako, jirani yangu, kama uwepo uendi nasi, hatutoki hapa. Anakaa kama anaamini ama anasema wewe harakisha nitoke. Hebu muangalie, muulize utatoka hapa bila uwepo. Nimesikia kama amesema hapana. Sasa angalia hapa. Ndio nilikuwa nasema maandiko, Musa anasema kama uwepo wako uendi nami, hataki kujua kama wengine. Amekuwa kama Petro kwamba pesa na dhahabu hatuna, lakini niko na kitu. Sijui ndugu yangu, mwambie ndugu yako, dada yangu, ndugu yangu. Umemwongelesha. Mwambie, my brother, my sister, I don't know about you, but I have something. Petro akasema kile ninacho nitakupea. Alikuwa na uwepo wa Bwana na uwezo. Na hapa Musa anasema kama uwepo wako hauendi na mimi, hataki kujua kama wengine, pengine jirani hataki, lakini yeye anajiongelelea. Anasema kama uwepo wako uendi na mimi. Kwa lugha nyingine anasema hawa wenzangu wanaweza enda bila uwepo, lakini mimi. Uliza jirani yako, utaenda bila uwepo wa Bwana? Mwambie jirani yangu, sijui kuhusu wewe, lakini mimi sitaenda bila uwepo wa Bwana majira haya.
Sasa mwambie ukimaanisha, mwambie sijui wewe, lakini mimi majira haya sitaenda bila uwepo wa Bwana. Musa akasema, akamwambia kama uwepo wako uendi na mimi. Sasa aongeleli wale, anasema usituondoe hapa. Kama unaenda na mimi ni sawa, kama unaenda na sisi wote, hiyo inakuonyesha kuna dimension yako ya kujitahidi. Uwepo wa Bwana utaenda nasi kama Nyali West, lakini pia utaenda na wewe kibinafsi. Nasema tutajitahidi kama kanisa, lakini kuna nafasi yako ya kujitahidi kibinafsi. Ili ukienda mahali popote unafika, unasema ufalme wa mbingu umefika. Niliambia wapendwa hapa, Yesu alisema ukifika, sababu umebeba uwepo, unasema the kingdom has come, sababu wewe umefika. Sema amen. Na naomba huu uwepo utakaa ndani yako kwa wingi. Ukifika mahali inakuwa ni utawala wa mbingu umefika. Nikaambia wapendwa hivi kwamba hii ina maana kuwa Bwana amewekeza mambo mengi ndani yako. Na kama amewekeza mambo ndani yako, kila amewekeza ndani yako inakutofautisha. Sema amen. Kuna watu wanaitwa ambassadors. Ambassador akitoka Kenya aende US, yeye akitembea, si yeye anatembea. Akitembea ni Kenya inatembea. Akisimama ongee ni Kenya inaonekana. Na hata akifanya makosa hawezi akashikwa. Sema amen. Na huyo ambassador anaweza akawa kama wewe. Angalia jirani yako, mwambie wewe ni ambassador. Mwambie huyo mwingine wewe ni ambassador. Ameamini. Sasa huyu ambassador akiwa anatoshana na wewe, ama watu wengine wanaweza kuwa Amerika hata wenye uwezo, wenye pesa kumuliko, ama wenye biashara kubwa, ama wamekaa kule miaka mingi kumuliko, ama wanajua, lakini hao wanaweza shikwa na wakaingizwa ndani, lakini ni yeye anaweza watoa kama ni wa Kenya na yeye ni ambassador wa Kenya. Sema amen.
Amen.
Hivyo ndivyo Bwana anakutofautisha wakati umebeba uwepo wake. Unakuwa ambassador of Christ. Na unakuwa unaweza ukafanya mambo yale wengine wa kawaida hawezi wakafanya. Sema amen. Na hivyo ndivyo hata watumishi wa Bwana wanakuwa. Wengine ni ambassadors but in the same place. Waweza kawa wanafanana, lakini kuna uwezo Mungu anaweka. The special authority ama position ambayo inawapea nafasi. Lakini angalia hapa, Musa anasema kama uwepo wako uendi nami, usitutoe hapa. Next verse. Mungu akamjibu akamwambia kwamba, anasema for Musa anaendelea kumuuliza swali, anamuuliza kwa sababu itajulikanaje kama sisi ni watu wako? Nini itatutofautisha na wale watu wengine? Nini itatuwekea mpaka ili tujulikane kama uwepo wako uendi nasi? Kwa hivyo namba 2, uwepo wa Bwana utakutofautisha na watu wengine. Uwepo wa Bwana utakuletea utofauti kwa maisha yako. Nasema uwepo wa Bwana utakuletea utofauti. Sema amen ya nguvu.
Amen.
Wakati umetofautishwa, unameremeta, unafanana na Kristo. Ukitofautishwa unakuwa tofauti, unakuwa many times better. Unakuwa kama Danieli. Naomba katikati ya watu wengi Bwana akakutofautishe. Katikati ya wanafunzi wengine ukawa many times better. Katikati ya colleagues ukawa a shining star. Sababu ya uwepo wa Bwana. Anasema juu ya nchi yote, on the face of the earth, nini itatutofautisha kwa dunia yote? Si masomo, si ujanja, si kujua mengi, ni uwepo wa Bwana ndani yako.
Amen.
Anasema uwepo wako ukienda nasi tutakuwa tofauti na wengine. Number 3, next verse. Bwana akamwambia hivi. Hebu nisikie tukisoma vile Bwana anamwambia. The Lord said to Moses, akamwambia haya maombi umeomba nitayajibu, kwa maana umepokea kibali kutoka kwangu.
Kwa maana umepata neema kutoka kwa macho yangu na ninakujua kwa jina. Sema amen. Ambia jirani yako, jirani yangu, umepata kibali mbele za Bwana. Ni kama kuamini, mwambie jirani yangu, mimi nimepata kibali mbele za Bwana.
Pata kibali mbele za Bwana.
Na mwambie Bwana ananijua kwa jina. Pia wewe anakujua kwa jina. Kama unaamini sema amen. Nasema Bwana anakujua kwa jina na anajua mahali unakaa. Anajua yale mambo unapitia yote na atakuondoa kama si mazuri. Ataondoa huzuni yako majira haya na akupe kicheko. Kwa maana umepata kibali, atajibu maombi yako. Akamwambia Musa, nitajibu maombi yako. Haya mambo umesema ni maombi kwangu, nitajibu. Sema haya majira nitaomba na Bwana atajibu. Na akamwambia, sababu umepata kibali, umepata neema, hey, na ninakujua kwa jina. Sikia, wewe watu wasikujua kwa jina. Hata huyo jirani yako najua hakujui, si ni kweli? Lakini huyo mwingine anakujua, lakini Bwana anakujua kwa jina. Na sababu anakujua umepata neema, na sababu umepata neema, kuna kitu atatenda. Atatenda nini? Next verse, verse 19. Anasema verse 8 kwamba I will make my goodness, nitakubali ama nitaacha wema wangu uende mbele zako. Sema amen. Naomba haya majira wema wa Bwana ukakuzunguke, wema wa Bwana ukaende mbele zako. Musa anasema mtu akibeba uwepo wa Bwana, Mungu anamuonea kibali, anaachilia wema, unamtangulia. Akienda wema uko mbele yake. Naomba ukitembea mema tu yakawa mbele yako, wema ukawa ndiye mbele yako, ukiona unaona wema. Nasema haya majira, hata kama ukiangalia kwa maisha yako ulikuona giza, kutoka sasa utaona wema. Kutoka sasa utaona mema ya Bwana. Anasema oh my goodness, wema wangu wote si nusu utakuwa mbele zako. Nasikia huyu ni Musa anasema mtu akiwa na uwepo wa Bwana, wema wa Bwana unakuwa mbele zake. Naye Daudi yule ambaye tumesoma alibeba sanduku, anasema si mbele peke yake, anasema nikitembea wema na fadhili zinanifuata. Nasema hata wewe ukitembea wema na fadhili zitakufuata. Acha nikuonyeshe kitu. Musa na Daudi wanaishi majira tofauti. Musa ndio mwanzilishi wa kubeba uwepo, lakini along the way wakiendelea, Daudi akatambua kitu, akajua si kwenda mbele yangu peke yangu, unaweza ukanifuata siku zote za maisha yangu. Nasema kutoka leo wema na fadhili zikakufuate siku zote za maisha yako. Wajua ni kile unajua ama ni kile unaweza ona ndicho unaweza kapokea. Na sasa Daudi sababu amejua hivyo, amejua kulingana na Musa, nikienda wema uko mbele na nikitoka wewe utanifuata. Naomba wema ukakufuate kutoka leo. Ukiwa barabarani wema ukafuate, ukiwa mjini wema ukakufuate, ukiwa kijijini wema ukakufuate, wema na fadhili zikakufuate siku zote za maisha yako. Na kuombea, ukisikia nasema wema na fadhili zikufuate, si maneno naongea. Maandiko inasema the word I speak they are spirit, ni roho na ziko hai, kwamba itatimia bila shaka. Nasema nikiyasema useme ameni, kwa sababu itatimia kwa maisha yako, na inatimia kwa wale ambao wanapokea, inabeba uwezo. Akasema wema utaenda mbele zako, nami nitakuonea rehema, I will be gracious. Tupe Kiswahili. Na anasema nitaonea fadhili yule ambaye nitamuonea fadhili. Anasema, akasema tusome sisi wote mambo mawili baada ya wema kupita mbele yako. Anasema nitamuonea fadhili yule ambaye nitamuonea. Sikia, hizi ni zile fadhili tumesema kwamba ni mpya kila asubuhi, Na asubuhi ya leo kuna fadhili ambazo Bwana anasema ziko open check, ambazo anasema ni yule ambaye nitamuonea. Whoever, mahali ambapo kuna whoever, weka jina lako. Yule ambao Bwana anasema atamuonea fadhili ni yeyote, nitamuonea fadhili ama nitampa fadhili yeyote, yeye nitakayemuonea. Whoever ni wewe ambaye Bwana anasema atakuonea fadhili na atakurehemu. Sema amen. Ni wewe Bwana anasema atakurehemu, atakuonea fadhili. Na akikuonea fadhili anakutofautisha na watu wengi, anakuwekea kibali ambacho si cha kawaida, sababu umeona rehema. Sikia mpendwa, ukipokea rehema za Bwana, mahali ambapo ulikuwa uangamie unaokoka. Mahali ambapo ulikuwa uhukumiwe, hukumu inaondolewa, sababu umepokea rehema. Mahali ambapo mambo yalikuwa yamepangwa ya kumalize, rehema inasimama inajaza hiyo pengo. Wewe unapita kama nchi kavu sababu ya rehema. Wengine unakaa unasema, mimi yale nilifanyia Mungu hawezi nikasamea. Mungu ameleta rehema, anasema kama ukipokea rehema hiyo yote anakusamea hata sana. Wengine unasema mahali nimetoka tuko hivi na hivi, nimekuja kuambia rehema ndizo unahitaji, na Bwana anasema atakuonea rehema. Naomba haya majira Bwana akakuonee rehema ili akakutofautishe na watu wengi. Na angalia hapo, anasema whoever, open check, yule ambaye anahitaji rehema, yule ambaye anasema siwezi kwa uwezo, sijui nifanyaje, kila anahitaji ni rehema za Bwana. Na leo ziko available. Anasema they are new every morning, ni mpya kila asubuhi, ili abadilishe maisha ya watu. Hizo rehema za Bwana, hizo fadhili za Bwana, akionyesha mtu fadhili kisha rehema, nikwambia fadhili zikija ama rehema zinaleta neema, na neema ndio hiyo tumesoma pale, with the same will be gracious to whoever. Lakini acha nikuonyeshe jambo hili, ubebe huu uwepo wa Bwana. Kuna mambo mawili nataka nikuonyeshe. Uko tayari kuyasikia? Kama unataka kujua mambo mawili sema amen nisikie. Jambo moja nimekupea pointi ngapi so far? Tatu. Tatu. Ya kwanza rest, ya pili ya tatu hapo kwa distinction, ya tatu ni gani? Sijasikia ya tatu ukisema kwa sauti. Aha, rehema. Amen. Nataka nikupe ingine moja ambayo inaitwa speed. Ukibeba uwepo wa Bwana, kuna kitu Mungu anawekezeanga ndani yako inaitwa mwendo kasi. Sema amen. Maandiko nasema mtu mmoja anaitwa Elia aliomba. James chapter 5 verse 17. Salimia jirani yako, huyo amelala, mwamshe, msaidie amke. Msalimie huyo mwenzako pia, msalimie hapo nyuma, mwambie jirani yangu, Elia alikuwa ni mtu kama sisi, wa tabia kama yako. Nipende hiyo basi. Tuprepare Kiswahili. Mwambie Elia alikuwa ni mtu wa tabia kama yako. Hebu msomee hivyo kwa nini? One two go. Oh, kama sisi. Hebu muulize, unaamini kama alikuwa na tabia kama yako? Unaona kama alikuwa na tabia kama yako? Kama alikuwa na tabia yako, inua mkono nione. Kama unaamini alikuwa mtu kama unaamini maandiko itadanganya, inua mkono. Amen. Hata kama uamini, nasema alikuwa ni mtu kama wewe. Sema amen. Na tunaambiwa alifanya jambo, aliomba kwa bidii mpaka mbingu ikasikia maombi. Na iliposikia ikamfanyia kitu. Mvua ikakataa kunyesha kwa miezi miaka mitano, miezi 6. Kisha akaomba tena na mvua ikanyesha. Sasa huyu Elia tunaambiwa alikuwa anaombea mvua. Sasa angalia hapa point moja.
Alikuwa anaombea mvua, na katika harakati ya kuombea mvua, Mungu akamwambia, si mvua, nitakuonyesha kitu kingine mjui. Akamwambia sasa, sikia, turudishe pale pale kwa Wafalme 18. Maandiko nasema alituma mfanyikazi akamwambia, enda uangalie, mimi naomba wewe ndo uangalie kama kuna kitu inatoka baharini, alafu nitetee ripoti. Mara saba anaenda anamwambia hakuna kitu, anamwambia rudi, rudi. Yeye kazi yake ni kwenda kuangalia, naye yake ni kuomba. Ni gani rahisi? Ni kwenda kuangalia ama ni kuomba? Ni kuomba. Wangapi unasema ni kuomba? Inua mkono nione. Nani anasema kwenda kuangalia ni rahisi? Inua mkono. Hao wengine wako wapi? Nani anasema none of the above? Nani anasema zote? Sasa tuko wapi? Sasa acha nikuonyeshe. Hebu kama utaangalia kwa Google. Ile bahari ambayo ilikuwa karibu na Mount Carmel ni Mediterranean Sea, 15 kilometers. Hiyo niliambia watu ni kama hapa na Likoni. Na nikauliza ni wangapi wanajua Likoni? Kuna mtu anajua Likoni hapa? Hebu inua mkono kama uliofika hiyo Likoni. Amen. Kuna watu wengi wa upande wa North. Inaitwa North upande huu, si ndio? Huko ni South. Ni sawa na hapa na Shanzu, niliambiwa na Shanzu. Ni wangapi sasa wanajua Shanzu? Amen. Niko na wengine na upande wa Mariakani. Sasa sijui na hapa na mbele ya Changamwe kidogo. Wangapi wanajua hiyo Lamu? Sasa hiyo ndio alikuwa anaenda kuangalia na anarudi. Na akirudi apati Eliya amelala, anapata anaomba kwa bidii. Tuambiwa alilala mpaka. Kwa hivyo unaona kama ilikuwa hivyo, ilichukua kama masaa mangapi kutoka hapa kwenda Chanzu na kurudi? Sina gari, miguu. Masaa mawili, moja kwenda na kurudi, tu estimate hivyo, si ndio? Ama ni 1 hour, 1.5 hour kwenda na kurudi, 3 hours kwenda na kurudi, na anaenda mara saba. Kwa hivyo unaambiwa alitali, aliomba kwa bidii. Kama if that be the, kama ni estimate, hata kama alikuwa anapanda kwa mlima anaangalia, kulikuwa na time. Na tunaambiwa aliomba kwa bidii, na wakati anatoka pale baada ya kuomba hivyo, alipoambiwa naona kamkono, akasema hapa kanatokea kama kamkono, ninajua ni nini. Mkono wa Bwana ukianza kufanya mambo unaletanga tu vitu tunafanya mkono. Nasema uwepo wa Bwana ukifanya mambo. Akamwambia umeona kitu inatoshana na mkono wa mwanadamu, ndio mwambie Ahabu akimbie, sababu ninaanza kusikia sauti ya mvua kuu. Na maandiko inasema Ahabu akatandika akiwa anatumia farasi. Sasa nikwambie, tukianza safari hapa ya mbio, wale wa farasi watatushinda. Si ni kweli? Si ni kweli? Kuna wewe unaweza ukabishana na mbio za farasi, si wanakimbia sana. Lakini maandiko inasema Eliya naye akajifunga na akakimbia ili asinyeshewe na mvua. Kumbe manabii wanaogopa mvua. Na wakati anakimbia, kumbe wakati ameomba, uwepo wa Bwana umemkalia kwa uzito, ama mkono wa Bwana ulikuwa juu yake. Alikuwa anaombea mvua, Mungu akawekezea kingine, alikuwa juu. Sikia mpendwa, wakati unaomba kuna mengine Bwana ataweka ndani yako bila wewe kujua. Na maandiko inasema akakimbia mwendo kasi, akaona mfalme ndio huyo, akampita. Na mfalme akiuliza ni nani, akamwacha. Nasema haya majira, mkono wa Bwana utakuwa juu yako. Ukibeba uwepo wa Bwana utapita wafalme, utapita watu ambao wenye uwezo kukuliko. Nasema utaangusha majitu kama Daudi sababu ya uwepo. Utashinda watu wakubwa kukuliko. Utainuka viwango zaidi kwa haraka, kwa njia ambayo watu hawezi wakajua, kwa sababu ni mkono wa Bwana unakuinua. Acha nikwambie, ukijiinua wewe, ama kama ni wewe unajifanya, utajifanya kiwango ya uwezo wako, lakini kama ni Bwana anakufanya, atakuinua juu zaidi. Asema Eliya mkono wa Bwana. Kwa hivyo ukampa mwendo kasi wa kushinda hata mfalme. Kwa hivyo uwepo wa Bwana ukiwa juu yako, Unakupa mwendo kasi, speed. Sema amen. Naomba haya majira uwepo wa Bwana utatembea nao na utakupa speed economically, utakupa speed ya kuinuka kimaisha, utakupa mwendo kasi wa kufanya mambo mazito kwa uwezo wa Bwana. Hiyo number 4. Number 5, uwepo wa Bwana ukienda na wewe. Maandiko inasema kwamba we wrestle not against flesh and blood. Kupigana kwetu sisi si kwa mwili na damu, bali ni kwa falme, ni kwa falme, ni kwa falme, sema na mamlaka. Kwa hivyo naambiwa kuna falme na mamlaka ambazo sisi hupigana nazo, na hizo falme na mamlaka kama utazishinda, ni uwepo wa Bwana utakuwezesha. Maandiko nasema kuna ufalme mmoja ulikuwa unaitwa wa Belshaza, lakini uwepo wa Bwana ulipotokea ulitokea in form of mkono wa Bwana. Ndio tumeona ulikalia Elia, ulikuwa juu ya Elia, na ulipokuja huo ufalme uliandikiwa mene mene tekeli na peresi, kwamba ufalme umepimwa, umewekwa kwa mizani. Unajua ile mizani, mizani ikaanguka, wakajaribu kuikanyaga, sikia, ukibeba wewe, nafikiri ulipimwa na uwepo uliwekwa upande huu. Acha nieleze vizuri. Uwepo uliwekwa upande, ufalme ukaonekana utoshi, sababu ya uwepo ukaisha. Anasema kuna falme ambazo zimekuhangaisha zinafika kikomo leo.
Amen.
Kuna falme zimesimama uwezi ukajua ufanyeje, lakini leo zinafika kikomo kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema zitaonekana hazitoshi tena. Nasema kuna wachawi na kuhangaisha, lakini kutoka leo wataonekana hawatoshi tena. Kuna mambo yamefuata maisha yako juu ufanyeje, lakini kutoka leo yataonekana hayatoshi tena, kwa sababu uwepo wa Bwana utasimama kwa niaba yako. Sasa nikuonyeshe jambo moja, mambo mawili na nimalize kwa haraka. Vile ambavyo utabeba uwepo wa Bwana, namba 1, utaomba kama Elia. Kila asubuhi jijaze na uwepo wa Bwana kupitia maombi. Wakati unaomba, ndio Yeremia anasema call unto me I will answer. Niite nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa. Kuna mambo makubwa na makuu huyajui, utayajua mahali pa maombi. Sema amen. Elia hakuwa anajua kama anaweza kimbia 100 meter, lakini wakati ametoka kwa maombi, hata sisi tukajua kumbe ile mbio iliyokimbia kwa Biblia kubwa bado nitalisai, sijui kama kuna moja ilishinda hiyo na mwanadamu, lakini alikuwa anjui. Lakini mahali pa maombi Mungu akamuonyesha, I can empower you. Nasema haya majira ukiomba, uwepo wa Bwana utakuwa na wewe na utakupa mwendo kasi, utakuinua na utakufunulia mambo mengi ambayo huyajui. Sema amen. Sasa angalia huu uwepo wa Bwana ama mahali pa maombi, watu wakiomba, Mungu anatenda mambo makubwa na anatembea na wewe na anakufanyia hayo mambo mengine. Njia moja ya kubeba uwepo ndio upokea hayo mambo, ni kukaa kwa maombi, ni kuanzisha siku yako na maombi, ni kukaa pale mpaka uone Bwana. Kila asubuhi ukianza, unaanza na uwepo, sababu ukienda na uwepo kwa biashara utakuwa disappointed, lakini ukienda bila unaweza ukahangaishwa na wachawi, unaweza ukavunjika moyo, lakini ukienda na uwepo utakuwa unaimba wimbo tofauti na wengine. Utakuwa unasema amenitendea
Amenitendea Emanueli, amenitendea Emanueli, amenitendea
nani? E nani? E amekutendea. E amekutendea nani?
Emanueli,
E nani? Sasa acha nikuonyeshe jambo. Jambo lingine unahitaji Ni kumtumikia Bwana na kumtumikia Bwana jinsi ambavyo yeye anataka, si vile wewe unataka. Na ili ufanye hivyo, mtumikie Bwana jinsi unataka. Maandiko inasema First Chronicles chapter 15 verse 13 kwamba Daudi anaongelesha makuhani na anawaambia tulikuwa tunafanya kazi ya Bwana, lakini Bwana alitufurikia, ama Bwana alituhukumu, alitupiga, alimpiga Uza akafa, sababu alifanya kazi yake kwa njia ambayo, kwa sababu gani? Hatukuwa tumejua jinsi ya kuifanya. Ili uweze kufanya kazi ya Bwana na utembee nayo na baraka zake, unahitaji uifanye jinsi ambavyo inafaa. Na ili uifanye jinsi inafaa, inahitaji huyo muumini akue. Muumini ambaye amekomaa, amekuwa ndiye anazaa matunda. Na haya ni majira ya kuzalisha matunda. Utakuwa na matunda mengi na mema, sababu wewe umekomaa, umekuwa. Sema amen. Na ili uzalishe matunda na ukue, maandiko inasema kwamba huyu mtu, hata nikuonyeshe jambo, maandiko wewe Mungu alikuokoa kwa kusudi moja, umtumikie. Na ili umtumikie, hiyo tunasema kumtumikia Bwana. Kuna kitu anasema unahitaji kuwa equipped ama kutayarishwa kwa sababu ya kazi ya huduma, Ephesians 4:11. Anasema kwa jinsi hiyo ameinua wengine wao mtume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu, ili wewe muumini utayarishwe, ili uweze kufanya kazi ya Bwana bila era, bila kukosea, bila Bwana kukufurikia. Sema amen. Kwa hivyo inasema wewe upatikane kwa nyumba ya Bwana ili ufundishike, usikie neno la Bwana. Huyu haisemi mjifundishe. Watu wakijifundisha kuna kitu hao, kuna level hawatafikia. Kuna wale Bwana ameinua, inakuwa kama ambassador. Ukienda kule useme mimi ni ambassador, sihitaji ambassador, ushiko huko, unakaa huko milele. Utahitaji ambassador kuondoe. Wengine Bwana na yule ambassador anaweza kuwa kama mimi, na yule ambaye ameshikwa anaweza kuwa mkubwa, lakini ni ile nafasi Mungu amewekea mtu. Sema amen.
Amen.
Na sasa anasema amewainua for equipping of the saints. Bwana atarajii waumini wafanye trial and error kama vile wamekuwa wakifanya. Anahitaji wafundishwe ili wakifanya wanafanya jinsi inafaa, jinsi imeelekezwa, na wanapokea matokeo ambayo ni yale ya baraka za Bwana. Na kwa hivyo anasema hili muumini akifundishwa hivi ili akue, asikuwe mtoto, asikuwe ambaye ajui, ambaye anapelekwa upande huu na upande huu na kila wimbi imetokea. Muumini ambaye hajakomaa, jambo lolote likija anakimbia huko, akisikia hii ako hapo, hatofautishi ile ya Mungu na ile ambayo si ya Mungu. Sema hiyo si sehemu yangu.
Hiyo sio sehemu yangu.
Na sababu hatofautishi, maandiko yanasema mtu ambaye anayumba, ambaye hajakomaa, ambaye hajapandika kwa misingi ya Mungu ya kweli, anakuwa tossed to and fro na kila mawimbi. Na mtu ambaye ni kwa tossed hivyo, maandiko yanasema mtu kama huyo is unstable in all his ways. Kwa hivyo ako unstable na hawezi akapokea kitu kutoka kwa Bwana. Ndio maana Mungu hataki mpendwa akuwe unstable, anataka ukuwe stable. Sema amen.
Amen.
Huo umethibitika, umepandika kwa nyumba ya Bwana. Si yule anakuja leo anakaa mwezi anakuja tena, huyo bado ako unstable. Ni yule ambaye amepandika. Ndio maandiko yanasema atazaa matunda hata kwa uzeeni wake. Na huyu mtu ambaye amepandika, mtu mwingine huyu ambaye anayumba, maandiko yanasema ni wa nia mbili, aweze akapokea kitu kutoka kwa Bwana. Mtu wa nia mbili huwa anaomba, lakini anasema naomba, nimefungua jicho moja, kama Mungu ajibu nitajijibu. Ninaomba, lakini kama Mungu ajibu nitaenda kwa yule mganga. Lakini hamuiti mganga, anamuita mama wa maombi, anambatiza. Mama anaomba na Biblia, kana kwamba mimi sihubiri na Biblia hapa. Sikia, yule mama hacha kuombea kwa kanisa, kama si kwa kanisa umedanganya dadangu, ndugu yangu. Sasa maandiko nasema mtu kama huyo ambaye hajapandika kwa nyumba ya Bwana is unstable, na kwa sababu anayumba hajakomaa, Huwa afiki hatima yake. Mfalme anaitwa Sauli, chapter 28 of Second Samuel, maandiko inasema alikuwa anaomba na kufunga, lakini bado akawa unstable. Kama Mungu anjibu na nabii, nitaenda kwa huyo mama. Akaenda kwa mama, sababu Mungu alikataa. Mungu ajibiki kwa mtu ambaye ako unstable. Akasema niitie Samuel. Samuel alipotoka akamwambia kesho unakufa, sababu you are unstable. Mungu hawezi akakujibu, anamwambia hivyo. Mwingine Mungu akamtembelea akamwambia, muujiza ndio huu, maisha yako yako hatarini na kukomboa. Toka Gomora, Sodom na Gomora uende, kwa sababu naiweka moto. Lakini akawa na nia mbili, si naenda anataka kurudi nyuma, akaangalia nyuma akaambiwa, watu wa nia mbili hata wakipewa muujiza they are bought. Akafanyika the pillar of salt. Hiyo that is the danger. Kama mtu hajakomaa anakuwa unstable, sababu ako unstable anaanguka, anakataa kufika hatima yake. Lakini mtu ambaye amefundishika neno la Bwana anasimama imara. Nasema kutoka leo utasimama imara kwa maisha yako, utasimama imara, hautatingizwa na chochote. Mawimbi yakija yatakuacha umesimama. Kama unaamini sema amen. Nitasimama imara. Hiyo ndio sehemu yako mpendwa. Uhitaji kuyumbishwa na jambo lolote, na hilo simame imara ni hiyo kujengwa kwa nyumba ya Bwana. Ukija unakuja tayari kujengeka na unasoma maandiko. Maandiko yanatuambia huyu mtu ambaye amejengeka akawa imara anafaa amtumikie Bwana kwa kicho cha Bwana bila kuogopa, bila kudunika na bila kuwa na mikono midhaifu. Mtu akitumikia Bwana na mikono midhaifu, Bwana huwa anakataa ile huduma, na akikataa hata anaweza akamuondoa, ndio aweke mtu ambaye atamtumikia kwa bidii, kwa sababu anasema hivi. Acha nimalizie mahali Numbers chapter 16 verse 9. Anasema si jambo rahisi kwamba Bwana amekuleta hapa Nyali West. Sema amen.
Amen.
Ambia jirani yako, jirani, si jambo jepesi kwamba Bwana amekuleta Nyali West.
Kuleta Nyali
Mwambie amekuleta kwa kusudi ili umtumikie na umtumikie jinsi inavyofaa.
Jinsi
Hawa wapendwa waliona ile kazi ambayo Bwana alikuwa amewapea, wakaizoea, wakasema ni rahisi sana. I know it. Si lazima niombe, naweza nikamtumikia Bwana, najua. Maandiko inasema Musa akawaambia, je, mmeona ni jambo rahisi kwamba Bwana aliwaseparate, kwamba Bwana aliwekeza uwepo wako? Nakumbuka uwepo unafanya nini? Una distinguish, si ni kweli? Kwamba Bwana aliwadistinguish na watu wengine ili mfanye kazi yake. Mmeichukulia jambo rahisi, na sababu walichukulia jambo rahisi, Mungu akawaondosha na akasema hata sitaondoa kwa njia ile ambayo ni ya kawaida. Musa akakasirika kwa sababu ya watu kuchezea kazi ya Bwana, na akaomba akamwambia Bwana, usimjibu maombi yao. Na akamwambia hata wasikufe kifo cha kawaida kama umeniita. Maandiko nasema, akasema kama ardhi itafunguka itafungua mdomo wao wa meza. Maandiko nasema ardhi ikafungua kinywa chake ikawameza wote, he erased them. Kisa na maana kuchukulia ile kazi Bwana amewapea huwa jambo jepesi. Namalizia hapa. Kama we ni kiongozi hapa, kama wewe unafanya jambo hata kupanguza mahali, usichukulie kama jambo jepesi. Sema amen. Kwa maana hiyo jambo Bwana ameinua zaidi. Wewe kwa macho ya wanadamu inaweza ikaonekana kitu rahisi, hata wengine wanaweza wakakukwaza, wengine wanaweza wakakupuuza, lakini mbele za Bwana inaheshimika sana. Sema amen. Na kama ufanyaji kitu kuanzia leo, nimekwambia Bwana alikuleta ndio unafanya jambo, ifanye kwa bidii na uone baraka za Bwana kwa maisha yako. Sema amen. Hata nimalizia kusema hivi kwamba Mungu ambaye amekuleta na amekuita, amekuitia baraka na amekuita kwa ukuu hapa Nyali West, hakukuleta tu kae Na naisha hivyo. Alikuleta ili mambo yako yabadilike. Na kama yatabadilika, kuna kumtumikia. Na kumtumikia ndio nasema ni kwa bidii. Na ukimtumikia Bwana, ile mahali tumesoma kwamba analeta uwepo wake, ndio unaubeba na unaleta tofauti. Anasema hivi in Malachi 3 verse 14 kwamba watu wa Mungu waliongeleshana wakasema tumemtumikia Mungu ni bure. Mungu akajibu akawaambia, si hivyo, nitaweka utofauti katikati yenu na wale ambao hawanitumikii. Verse 18. Nitaweka utofauti kati ya wale ambao unitumikia na wale ambao hawanitumikii, kwa wale wenye haki na wale ambao ni waovu. Sema amen. Nasema wewe ambao ni mwenye haki, endelea kuwa mwenye haki zaidi, kwa maana hivi karibuni Bwana ataleta utofauti. Nasema endelea kumtumikia Bwana kwa bidii, kwa maana haya majira ataleta utofauti kwa maisha yako. Endelea kuomba kwa bidii, kwa maana haya majira Bwana ataweka utofauti. Au nilisimama hapa hizi sikumbuki ni bado nikasikia Mungu akiweka ndani yangu distinction. Nasema ndio haya majira. Haya majira au mwezi huu Bwana akakuwekezea utofauti, akakutofautisha na wengine. Akikutofautisha utakuwa tofauti kweli. Maandiko yanasema alipotofautisha Daniel, mfalme alitamani kumuinua zaidi. Na kile kitakutofautisha ama jinsi utachochea yafanyike. Nimekupea mambo mawili kwa sasa. Prayer number 2, serving God the right way. Jinsi ambavyo anatamani. Si kanisa imekaa. Sikia, acha nikuonyeshe kile ambacho kimetufanya tukae kana kwamba hatupokei majibu ama hatupokei mia kwa mia. We do a lot but in the wrong way. Na nikasema hivi, kuna tofauti ya doing something right and doing the right thing. Unaweza ukafanya jambo nzuri. Daudi, unafanya jambo nzuri kuleta uwepo wa Bwana kwa mji wa Daudi, but you are not doing it right. Unatumia gari Mungu alisema ibebwe na makuhani, na kwa hivyo sababu ya hiyo Mungu ana wengine wanakufa. Na ndio maandiko inasema kwa sababu hiyo men are fallen, men are sick and men are weak, sababu ya kufanya mambo kwa njia ambayo haifai. Lakini Bwana akitusaidia, as we study the word, tukisikia neno, tukifundishwa, tukiomba, tutaanza kuona matokeo kutoka leo. Sema amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kutoka leo uwepo wako uwe nami. Nitatembea na uwepo wa Bwana, nitaona ushindi wa Bwana. Sema sitalemewa tena, sitashindwa tena, nitakuwa mshindi, nitakuwa wa kwanza na wala si wa mwisho. Amen. Hata nikuambie, huu uwepo ukienda nao, huu uwepo wa Bwana ukiubeba, utakupigania vita, utanyamazisha falme. Maandiko inasema wakati huo uwepo ulifika, ulipita tu kimbati, ukapita karibu na Mungu anaitwa Dagoni, ulimhukumu akafa. Na wale watu hapo ni maadui pia ikawapiga. Uwepo. Naomba haya majira uwepo wa Bwana ukaende na wewe. Naomba uwepo wa Bwana ukapigane vita zako zote, ukaangushe falme zote na mamlaka mbele zako, ukafanye njia ifunguke, ukafanye bahari, ukafanye mto wa Jordan ukafunguke. Uwepo wa Bwana unafanya njia pasipo na njia, na haya majira huo uwepo utakufanyia njia, mpendwa. Sema amen. Simama kwa miguu yako. Sema kutoka leo. Sema ukimaanisha, sema kutoka leo mambo yangu yanachukua mkondo mpya. Nitatembea na uwepo wa Bwana, na hakuna adui atasimama mbele zangu, hakuna mwanadamu atasimama mbele zangu siku zote za maisha yangu. Tangaza prophetically, sema siku zote za maisha yangu hakuna mchawi atasimama mbele zangu, hakuna msiri atasimama mbele zangu, hakuna tawala zitasimama mbele zangu. Sema zitaanguka kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema kwamba uwepo wa Bwana, oh Jesus, Unajua mpendo, tunaweza tukakaa, lakini mimi nakuombea haya majira utatembea kama nomo, au utakaa kama vile umekuwa, sababu ni majira mapya. Sema amen. Inua mikono yako mbele za Bwana. Baba, nakushukuru uwepo wako ukaenda nasi haya majira, ukatuwezesha, ukatie kila mmoja nguvu. Hapana kwa mmoja mnyonge, hapana kwa mmoja atalemewa, bali tutaimba wimbo mpya wa ushindi mkuu. Hakuna mmoja atazuilika tena. Mambo yote ambayo yamezuia hatima na tangaza yanafika kikomo. Kila madhabahu machafu ambayo yamehangaisha watu kutoka leo yakahukumiwa na nguvu za Bwana. Kutoka leo wapendwa wakaingia majira ya ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Uko hapo hujaokoka, hujapeana maisha yako kwa Kristo, inua mkono wako nami nitaomba nawe na Bwana atakuokoa, atakutenda wema. Uko pale hujaokoka, inua mkono wako. Hii ni siku yako ya wokovu. Unahitaji, unamwambia Bwana, ingia kwa moyo wangu. Unamwambia Bwana, naitamani uwepo wako uende na mimi haya majira, uniokoe, unijaze. Kama hujaokoka, inua mkono wako kabisa kabisa, nami nitakuombea, naye Bwana ataingia kwa maisha yako na utaona baraka za Bwana. Usiogope chochote. Huwezi ukatoka hapa na ukaenda jiona. Ni siku yako ya wokovu. Kwa pale hujaokoka, inua mkono wako. Ama umerudi nyuma. Oh Jesus. Oh Jesus. Uko hapo na uko mgonjwa, inua mkono wako, nitakuombea naye Bwana. Ama wekelea mkono mahali ambapo pako na shida, na kama unahitaji muujiza wote pia wekelea mkono wako kwa kifua na uinue mkono mwingine. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo, mkono wako ambao umenyooshwa, mkono wenye uwezo, ukanguze kila mmoja, ukaponye kila mmoja ambaye ni mgonjwa, ukapea muujiza kila mmoja ambaye anahitaji. Natangaza milango ikafunguke ya kazi, milango ya kifedha, milango ya ushindi funguka kwa jina la Yesu Kristo. Kila mambo ambayo yamesimama, malango ya kuzimu hayatafaulu, toka kwa njia zetu. Mkono na uwepo wa Bwana ukafanya njia kwa wapendwa kwa jina la Yesu Kristo. Yule ambaye mgonjwa namtangazia, toka kwa kitanda chako cha magonjwa, pokea uwezo wa kupona, upone kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akuinua na akuponya kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa umetenda. Pokea muujiza wako, pokea ushindi wako, pokea kuinuliwa na Bwana, pokea majira mapya, pokea ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kama umepokea sema amen. Kama zaidi ya mshindi sema amen. Oh Jesus. Nasema Bwana amekuinua kiwango kingine. Kutoka leo uwepo wa Bwana ndio utakutangulia na hutawahi shindwa mahali popote tena. Salimia huyu jirani, mwambie jirani yangu, kutoka leo ni uwepo wa Bwana ambao utaenda nami. Amen. Asante, tunaweza tukaketi. Asante kwa Bwana awabariki. Ningependa uchukue sadaka nzuri ambayo unamwambia Bwana uwepo wako uende nami. Sadaka nzuri. Sadaka nzuri utaitangulia. Nikakutangulia unakuletea utofauti. Oh Jesus. Bwana ukatofautisha. Kama pia wafuatilia online, natoa sadaka. Hiyo ndio PayBill 991070, connect yourself. Pokea baraka kutoka hapa JCC Nyali Center, Nyali West. Principles, they are measure of spiritual maturity, growth. According to A, Nyali West. You are all that matter. You are all. Oh, yeah, oh. You are all that matter. Oh, yeah, oh, yeah. You are all that matter.
Kuwa na sadaka kama una jirani anakupea sadaka, na sisi wote ni wa kupokea baraka. Njia moja ya kupokea baraka, njia moja ya kutumikia Bwana is giving, serving God with your substance. Nasema honor the Lord with your substance, your first fruit. Ni kutoa, kutoa, kutoa is part of serving God. Amen. Inua sadaka yako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, sadaka zetu zikakubalike mbele zako. Bariki kila mmoja kwa hii nyumba. Naomba pasiwe mmoja atakuwa masikini, bali ukabadilisha hali zao na utukufu ukakurudie milele. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana, hii ikatuikie imejumlishwa mara mia, mara mingi. Jina lako litukuke kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Unaweza ukamtolea Bwana. Mtolee Bwana. God loves a cheerful giver. Give as you purpose.